Siku moja nyani na Bush Baby na mimi Akili tulikuwa tunaruka kamba. Ninapenda kurukaruka. Bush Baby anapenda kurukaruka. Na nyani anapenda kurukaruka. Ilikuwa zamu ya nyani kuruka kamba. Akaruka. 1, 2, 3, 4, 5. Ghafla akajikwaa na kuanguka chini. Lakini nyani hakusimama, alianza kulia. Alishika goti lake. Nilijua alikuwa ameumia. Sipendi kuona rafiki yangu akilia. Inanifanya kuwa na huzuni. Nilitaka kumsaidia nyani ajisikie vizuri. Nilimsogelea nyani na kumkumbatia. Bush Baby naye alitaka kumsaidia nyani kujisikia vizuri. Alimsaidia nyani kufuta machozi yake. Kwa pamoja tulimnyanyua nyani. Nyani aliacha kulia, lakini bado goti lake lilikuwa linamuumiza. Nilitaka kumsaidia nyani kujisikia vizuri. Niliangalia goti lake kwa makini. Nyani alikuwa amejikata kwenye goti na damu ilikuwa inatoka. Nilijua alikuwa anahitaji msaada wa mtu mzima. Mimi na Bush Baby tukampeleka kwa Bush Father. Bush Father alisema tumefanya vizuri kumpeleka nyani kwa mtu mzima kwa sababu aliumia. Bush Father alisafisha goti la nyani na kufuta damu yote. Nyani alikuwa anajisikia vizuri. Alianza kutabasamu tena. Nawapenda sana rafiki zangu. Sisi tunajua kwamba mmoja akiumia, tunaweza kumsaidia kujisikia vizuri. Saa nyingine inamaanisha kutafuta msaada wa mtu mzima.
Did you like this video and want to watch more? Subscribe to get exclusive access to premium content and more. Only in the Ubongo Playroom. Free for download today. The only place you can watch, sing, read, play, and learn with all your favorite Ubongo characters.
What are you waiting for?
Available in English, Kiswahili, French, Hausa, and more.